Kwa kunipa nafasi kuchangia mchango wangu katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dada yangu Mhagama kupata uteuzi huu katika ofisi hiyo, lakini pia mdogo wangu Ndejembi kupata nafasi hiyo, na imani wanakuja kufanya kazi kwa weledi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mimi Mheshimiwa dada yangu Mhagama, naomba tu nikupe ushauri katika jambo la kwanza. Jambo la kwanza, na kuomba sana, ushauri wangu ni kwamba tengeneza kliniki za kusikiliza matatizo ya wastaafu katika nchi hii. Tengeneza makamishna wasaidizi waende kila mikoa. Wazee wastaafu wanapata shida sana, wanatembea na mafaili. Mtu anakwenda kustaafu ana mwaka mmoja hajalipwa mafao yake. Sasa hili ni tatizo kubwa sana, serikali inapata dhambi bila kujua. Tunashangaa nchi hainyeshi kwa sababu kuna watu wamedhulumika haki zao. Hizo zinaitwa dhambi baridi. Kwa hiyo watendeni haki hawa wastaafu. Mtu ameajiriwa, amefanya kazi serikalini miaka 40, Mheshimiwa Waziri, alafu bado unamuomba akuletee salary slip ya kwanza ya aliyoajiriwa nayo, akuletee barua ya uteuzi, ana miaka 40, ameitunzaje hiyo kitu? Sasa hii ni hatari kubwa sana. Hizi dhambi hebu ziacheni. Ukiweka makamishna wakasikiliza, wanatoka katika wilaya, anakuja kwa mfano akitoka Sengerema katika jimbo langu, anakwenda Mwanza, nauli shilingi 3,000, anapeleka hoja zake pale, anasikilizwa, anarudi. Na wale makamishna waje pia katika wilaya, makao makuu ya wilaya, wanasikiliza kesi za wastaafu. Lakini baadaye mimi hapa kuna askari mmoja ana miaka 40 amefanya kazi serikalini, alafu amekosa hata pesa za kumsafirisha kumrudisha kwao, hazipo. Sasa hii ni tatizo kubwa sana. Ametumikia kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri, ni swala la hawa watumishi ambao ni makatibu tarafa na dasi. Sasa ifikie katika nchi hii tubadilishe huu muundo wa utumishi. Hawa wako kwako kwenye utumishi, lakini asilimia 98 wanafanya kazi TAMISEMI. Hebu uangalieni huu muundo haujakaa vizuri. Wanaishi kwa shida, wanafanya kazi ni watumishi wa Wizara ya Utumishi, lakini wakati huo wanafanya kazi za TAMISEMI. Wakiamka asubuhi ni kazi za TAMISEMI, lakini mwajiri wao ni waziri wa nchi ofisi ya Rais. Sasa hili ni tatizo kubwa. Lakini bajeti zao unakuta katibu tarafa anakata 13, hana pesa za madaraka, lakini walioko chini yake, mkuu wa shule sijui nani, waratibu, watendaji wa kata, wote wana pesa za madaraka. Katibu tarafa hana ofisi katibu tarafa. Na hao makatibu tarafa wanahitaji wasaidizi, lazima wapate makatibu muhtasi wale wa kuwachapia barua zao, lakini wawe na matarishi wa kupeleka zile barua pia, wahudumu wa ofisi. Sasa hao makatibu tarafa wanakaa kule kama nani, lakini wanafanya kazi kubwa sana za kumsaidia Mheshimiwa Rais. Wao ndio wa kwanza kupata taarifa, wanapeleka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anapeleka kwa mkuu wa mkoa, inafika. Sasa waheshimika hao makatibu tarafa. Hawana usafiri, na kama wana usafiri hawana mafuta. Kwa hiyo mkurugenzi hawajibiki kumpa mafuta yule katibu tarafa. Sasa hili ni jambo ambalo liangaliwe. Lakini madasi, hawa madasi wetu sisi pia wanaishi kwa hisani ya mkurugenzi, wakati yeye dasi ndio anatakiwa kamsimamie mkurugenzi katika utendaji wake wa kazi. Hili naomba Mheshimiwa Waziri uliangalie, na kwako mimi sina hata shaka yoyote, hili utafanikiwa tu. Mheshimiwa Waziri, katika swala la kupata mafunzo, wakurugenzi wanaitwa sana, wao ndio watendaji. Kwa miezi mitatu anaweza akaja Dodoma mara 6, lakini dasi ambaye ndio msimamizi wa shughuli zote za wilaya kupata mafunzo dasi, Mungu nihurumie, sijui wanakuja lini kupata mafunzo. Sasa hili ni tatizo.
Akiitwa mkurugenzi kupata mafunzo, basi na dasi aitwe, kwa sababu ndio mtendaji wa shughuli za kila siku. Jingine la pili ambalo Mheshimiwa Waziri nataka nizungumze na wewe katika kukushauri ni swala, Mheshimiwa Waziri, ni swala la TASAF. TASAF imekuwa ni mtihani mkubwa katika nchi hii. Waheshimiwa wabunge wote unaowaona hapa katika majimbo yao wana malalamiko ya TASAF. Kwa kuwa wewe ni waziri na una naibu waziri, basi mmoja ashughulike na kutembea nchi nzima kuona matatizo ya hawa wazee wetu wanaopata misaada hii kutoka ya TASAF. Utaratibu sio mzuri, unaambiwa kwamba wazee wanalipwa kwa mtandao. Mzee hajui kusoma na kuandika, alafu leo alipe kwa kutumia mtandao. Pesa ya swadaka tena inakwenda kudhulumiwa, umeshaona wapi? Serikali inatoa msaada na ule msaada unakwenda kuibwa tena. Sasa hili jambo liangaliwe la TASAF. Hawa wazee wetu kwa sababu tayari tumeshawaweka katika huo mfumo, na wanaokwenda kupewa hizi pesa za TASAF, kuna wengine wana nguvu lakini ni ndugu wa mtu fulani. Hilo ni tatizo, na unaambiwa kwamba kwa sababu labda ni balozi wa CCM hana sifa kwa sababu anafanya kazi kama balozi wa CCM au sijui balozi wa chama gani. Haiwezekani, kwa sababu kile ni cheo ambacho anacho, hakina mshahara. Mheshimiwa Waziri, kuna swala la watumishi. Nimesikia humu wabunge wanalalamika kwamba watumishi wa kike wanakuwa hawakai katika maeneo yao. Huu ni ushauri tu, mimi natoa tu ushauri kwamba mzungumze na watu wa ustawi wa jamii walioko kule katika mawilaya. Lakini na mimi nataka nikushauri pia wewe na sisi utuambie wabunge kule waache malalamiko haya, kwa sababu ukisikia mtumishi anahama kwamba eti hakuna huduma muhimu, hasa hawa mabinti wa kike wanaokwenda katika maeneo kama walimu, manesi na watu wengine, kwamba hakuna huduma muhimu. Sio huduma hizo, ni huduma za kifamilia. Waolewe kule, tuwaambie watu wetu waoe. Unakwenda kwenye kupiga mkutano kwenye kata, anayelalamika analalamika, diwani analalamika, mheshimiwa mbunge, wanakuja watumishi wanaondoka, analalamika mwenyekiti wa kijiji. Sasa unamwambia mbona nyinyi mna tatizo?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naheshimu mchango wa kakaangu Tabasamu. Mabinti au wafanyakazi wa kike hawaami kwa hicho wanachokisema. Wengi wanapata shida mazingira magumu ya kazi, ikiwepo nyumba na gharama za usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haliko swala la uchumba au kuolewa hapa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa?
Sipokei taarifa hii kwa sababu nachotaka kuambia, akisikia kwamba mazingira magumu ni haya ya kifamilia, mwanamke akipata hayo hawezi kukimbia wala kuondoka kwa sababu ya nauli. Kwa ushauri wangu mimi, hawa wananchi huko kwenye majimbo yetu wasichague wakaweka ukabila kwamba amekuja Mzaramo asiolewe na Msukuma. Waoeni Wasukuma. Hii message mimi ndio napeleka. Amekuja Mgogo eti kwamba bwana kaletwa hapa nesi Mgogo, muoeni yule Mgogo. Kwa sababu utafiti uliopo kwanza ni kwamba familia ya walimu, watoto wa walimu ndio wanaofanikiwa kuliko walimu. Sasa leo mnakuja kulalamika kwamba oh, Mheshimiwa Waziri
Mheshimiwa, kuna mheshimiwa mbunge amesimama. Mheshimiwa Esther Matiko, simama kwa kanuni gani?
akija Mzanzibari aolewe.
Mheshimiwa Tabasamu,
Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa
umesimama kwa kanuni gani?
77 kutoa taarifa.
Endelea.
Napenda kumpa Mheshimiwa Tabasamu taarifa kwamba wanaoomba kuhama ni both side, wanaume kwa wanawake. Lakini anapojielekeza kwamba kwa wanawake, nimpe tu taarifa kwamba nature ya wanawake ilivyo, anaweza akavumilia muda mrefu hayo anayoyasema bila kuathirika kuliko wanaume walivyo. Kwa hiyo naomba ajenge hoja yake bila kudhalilisha jinsia nyingine. Lakini hata wakati wanazungumzia kuhusu kuhamisha watumishi, wengine wanakuta tayari wako kwenye ndoa zao, wanataka wahame wafuate wenzi wao.
Kwa ajenge hoja bila kuweka udhalilisho wowote ule.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa hii aliyosema Mheshimiwa Matiko sasa hivi?
Siipokei hiyo hoja yake, siipokei kabisa taarifa yake. Naomba linda muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wanaume wanaokuja katika maeneo yetu vijijini na wao wanakosa watu wa kuwaoa kwa sababu tu kwamba amekuja Masai pale au amekuja Mzaramu kule Usukumani, na huyo Mzaramu haruhusiwe kuoa Msukuma. Ndio haja yangu mimi, watumishi watabaki kuwepo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hizi taarifa zinakula muda wangu mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, muda wako umekwisha na kuongeza dakika moja kwa ajili ya kuhitimisha hoja yako.
Asante mwenyekiti.
Kaa chini Mheshimiwa Bulaya.
Mwenyekiti, katika swala la watumishi, serikali imetoa watumishi 32,000, itaajiri watumishi 32,000. Ushauri wangu katika hawa watumishi 32,000 tunayo majiji yetu 7, wapewe 300 300, na hizi makao makuu ya wilaya tupewe 200 200. Huko ndio tutafanya upekuzi, tutawajua watu wetu, tutapata. Huu ndio utaifa. Habari ya kuingia online alafu wanaenda kuajiriwa watu wa mkoa mmoja, hatukubali. Asanteni sana kwa mchango huo. Naomba kuunga mkono hoja yangu.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu Mwagao. Nilimwita Mheshimiwa